Tutaendeleza somo letu la chachu. Tutaendelea somo letu la chachu ambacho kipengele tulikibakiza hapo nyuma. Harusi ilitukamata. Haleluya. Leo tutaangalia Wakorintho wa kwanza sura ya 5. Korinto wa kwanza sura ya 5. Korinto wa kwanza sura ya 5. Tutajifunza habari ya chachu. Korinto wa kwanza sura ya 5. Tutaanzia mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Nitasoma. Kujisifu kwenu si kuzuri. Hamjui kwamba chachu kidogo hulichachusha donge zima? Basi jisafisheni, katoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Basi na tuifanye karamu si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndiyo weupe wa moyo na kweli. Tutaomba. Mungu uliye Bwana na mfalme wa wafalme, Mungu uliye mkuu na mkuu wa wokovu wetu, mkuu wa uzima, nasema asante. Nimesimama kwa ajili ya neema ambayo Bwana ulionipa, naliinua jina lako na ushukuru wema wako na zishukuru fadhili zako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya siku hii Mungu uliotupatia ili na sisi tukakumbuka lile agano kwamba tusiache kukusanyika. Ndivyo ambavyo Mungu tumejihuzurisha mbele zako. Tunaamini hakika na upo katikati yetu. Kwa jina la Yesu, na mimi sasa nakwenda kusimama ili kulifundisha kusanyiko lako. Mungu, naomba ukanitumie. Haleluya. Kwa jina la Yesu nikiomba na kushukuru. Amen. Tunaweza kukaa. Tutajifunza habari ya chachu. Nadhani huko nyuma tulielezana chachu ni nini. Chachu ni kitu kinachochachusha, lakini kwa kamusi ya Tanzania tafsiri inasema chachu ni hamila, kitu kinachoumua, kitu kidogo kikawa kikubwa, kingi, kikajaa na kufurika. Lakini chachu pia ni kitu kinachoharibu au kuongezea Amen. Kitu kinachoongezea, yani kinachoongezea uharibifu, kitu kinachokuza mambo. Amen.
Amen.
Yaani jambo dogo lakini kinakuwa kubwa, kitu kinachoeneza, kitu kinachojaza. Amen.
Amina.
Lakini na ndivyo ilivyo, tunaona tunaokanda unga. Ukinunua unga robo, ukitaka kukanda maandazi, ukimimina tu mafuta yako, sidhani kama utapata maandazi hata matano. Amen.
Amen.
Maanake ukipata maji unanywea, si ndio? Lakini ukiweka hamira unafanyaje?
Unavuka.
Amen.
Amen.
Unaweza kutoa maandazi hata 10, 10 na kitu kwa unga robo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo tulijifunza huko nyuma kwamba Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi, jilindeni na chachu ya Mafarisayo. Lakini wakabishana wao kwa wao kwa kuwa hawakuchukua mkate. Lakini Yesu hakuambia kwa habari ya mkate. Akamwambia, je, hamkumbuki ile mikate mitano na wale samaki wawili? Hamkumbuki ile mikate saba? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mlikula na mkabakiza makanda mangapi? Kwa maana kwangu mimi, yaani Yesu sasa anasema, Bwana Yesu, kwangu mimi kukosa mkate sio issue. Haleluya.
Amen.
Kwamba hata msipokuwa na mkate mtakula na kushiba. Amen.
Amen.
Lakini yeye hakuambia kwa habari ya mkate, aliwaambia kwa habari ya mafundisho ya Mafarisayo. Kwa maana mafundisho ya Mafarisayo Yesu aliyafananisha na chachu, kwamba mkiyapokea mafundisho ya Kifarisayo, ninyi na mimi hatutahusiana tena. Amen. Kwa hiyo wako ambao wanaofundisha chachu. Amen.
Amen.
Hawaneni mazuri, hawaneni yapasayo, huharibu, hubomoa, huvunja moyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukawa upo kanisani, lakini wewe ni farisayo wa kiroho wa leo, una chachu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen.
Amen.
Chachu maana yake ni kitu kinachochachusha, kinachoharibu, hakijengi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na ukumbuke mkate wa leo katika roho ni neno. Ndio maana Yesu akasema mimi ni mkate, mimi ni chakula kishukacho kutoka mbinguni. Lakini alikuwa hana maana. Ndio maana Wayahudi wale Mafarisayo wakasema, ama sisi tule mwili wako, kwa sababu katika Torati ilifundisha kwamba watu wasile nyama ya mwanadamu. Amen. Katika wanyama wote wanaweza kula, lakini Mungu alifunga mwanadamu, marufuku kumla mwanadamu. Ndio maana wanaomla mwanadamu leo wanaitwa wachawi. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mapepo, majini, yaani watu ambao hawako kwenye roho ya kimungu, wako kwenye roho ya adui, roho chafu, roho mbaya. Amen. Na ndio maana wanakunywa na damu, wakati Mungu alionya kwamba tusinywe damu, damu tunatakiwa kuimwaga chini, lakini leo kuna watu wanakunywa damu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa hiyo ukiona mwanadamu anakunywa damu mbichi, ujue si yeye, ni pepo liko ndani. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Kundi la wachawi, cha kwanza lazima upewe damu ya mwanadamu
Amina.
ili uwe na roho ya ukatili.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo chachu ni mafundisho, chachu ni neno ambalo linaloweza likamharibu mwingine, likawafarakanisha wengine, likawatenganisha wengine, likawavunja moyo wengine.
Amina.
Ndivyo walivyokuwa Mafarisayo, walikuwa wanakusanyika mbele ya Yesu, lakini si katika wema. Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Mwambie jirani yako chachu ni mbaya.
Chachu ni mbaya.
Sasa kwenye Wakorintho inakuambia kujisifu kwenu si kuzuri, hamjui kwamba chachu kidogo hulichachusha donge zima? Kwa hiyo tusijisifu kama watu tumeokoka, tusijisifu kama watu tunamcha Mungu, wakati hali wewe una chachu,
Amina. Amen.
unaharibu donge. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo tujilinde, kila mmoja aone ya kwamba je, yeye ana tabia ya chachu? Neno unalolitoa ni neno la kuwabariki wengine, ni neno la kumsaidia mwingine, ni neno la kumbomoa mwingine, ni neno la kumvunja moyo mwingine, ni neno la kuharibu wengine.
Amina.
Lakini mara nyingi huwa hatupendi kupokea neno la kweli, huwa tunapenda kupokea maneno ambayo ni chachu, yenye habari mbaya.
Amen.
Ndio maana hapa anasema mstari wa 8 unasema, basi na tuifanye karamu si kwa chachu ya kale. Ngoja niwaambie, tunapokuwa kwenye ibada ya Mungu, amen, tuko kwenye karamu ya Bwana, kusanyiko lolote la Mungu, amen, haleluya, amen,
Amen. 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 Amen.
tuko kwenye karamu ya Bwana, maana hapo tunakula tunakunywa mbele za Bwana, amen.
Amen. Amen.
Inaitwa kusanyiko la Bwana, kusanyiko wa Bwana, mkutano wa Bwana, lakini ni kama hafla, ni mwaliko ambao Bwana ametualika. Amen. Kumbuka sisi tuliookolewa ni waalikwa, ni wateule. Haleluya.
Amen.
Ni wana wa ufalme. Kwa hiyo tumesogea mbele za mfalme wetu, tumsikilize. Tumesogea mbele za Mungu wetu, tumwabudu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini hapo ambapo tunapokusanyika, tunapomkaribia, Biblia imesema pale chini, inasema kwa weupe wa moyo na kweli. Sawa? Si ndio wamesema?
Amina. Ndio.
Ngoja nirudie. 8. Basi na tufanye karamu si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndiyo weupe wa moyo na kweli. Kwa hiyo inatupasa kwamba hivi tuwe katika weupe wa moyo na kweli.
Amen.
Amen.
Amina.
Amina.
Amen.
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 Na ndio maana Biblia inasema kama kuna mtu ananena ndugu yake, aache sadaka yake madhabahuni, arudi akapatana naye kwanza. Maana haiwezekani mkakaa hapa watu ambao mnafigusiana, watu ambao mnafitiniana, watu ambao hamsemeshani, watu ambao mna dukuduku, watu ambaye mna vinyongo, watu ambaye mnanung'unikiana.
Amina. Amen. Amina. Ndio. Amen. Amina.
Haiwezekani.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa lazima uhakikishe Muda wako wote uwe katika weupe wa moyo na kweli.
Amen. Moyo. Amina.
Na Biblia imesema kama ni kwamba una jambo, mwambie ndugu yako, usiwe na kinyongo naye moyoni mwako.
Amina.
Haleluya, haleluya. Tukumbuke kwamba katika hukumu itakayokuja, mojawapo ya hukumu, Biblia inasema kwamba atafanya hukumu kwa wale wasiotii Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata Injili ya Bwana Yesu inasema pendaneni, si ndio? Injili ya Bwana Yesu imetuambia tuwe maadui? Imesema ninyi ni ndugu.
Amen. Amina.
Na kama ni ndugu, inasema upendo wa ndugu na usiwe wa kinafiki.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Mnafiki ni mtu anayejipendekeza, anayeonekana machoni mwema, lakini ndani ni adui yako, ndani ni kinyume cha wewe.
Amina. Amina. Ndiyo.
Ndivyo ilivyokuwa Mafarisayo, walikuwa wanasogea kwa Yesu kama watu wema kumsikiliza.
Amina.
Ngoja tutazame hapo, tutazame sehemu moja, tutazame Marko sura ya 6. Marko
Amina.
Marko sura ya 3 mstari wa 6.
Amina.
Marko sura ya 3, umeona mstari wa 6 unasema hivi: mara wakatoka wale Mafarisayo wakifanya shauri juu yake pamoja na Maherodi jinsi ya kumwangamiza. Sasa ili wamwangamize, walijifanya kuwa karibu naye.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mathayo 22:15. Mathayo 22:15. Mathayo 22:15.
Amina.
Mathayo 22:15. Mathayo 22 mstari wa 15.
Amina.
Sikiliza, unasema ndipo Mafarisayo wakaenda zao wakafanya shauri jinsi ya kumtega kwa maneno, yani Yesu.
Amina.
Wakatuma kwake wanafunzi wao, yani wanafunzi wa Maherode, wale Mafarisayo wanafunzi wao pamoja na Maherode. Maherode maana yake ni kikosi kinachotoka kwa mfalme Herode. Hao Maherode ni watu wa serikali.
Amina.
Amen, watu wa kisiasa. Mafarisayo ni watu wa kidini. Kwa hiyo watu wa dini na watu wa siasa wakashikamana pamoja.
Amina.
Amen. Hao Maherodi ni maaskari. Haleluya.
Amina.
Kwa Kiswahili kizuri kabisa ni wapelelezi wa siri wa serikali wa mfalme Herode.
Amen.
Kwa leo tunaita maafisa usalama. Hata ndani ya kanisa tuna maafisa usalama wao.
Amen.
Kazi yao ni kupeleleza mambo ya watu.
Amina.
Hakuna jambo asilolijua.
Ndiyo.
Au sikiliza, kazi ya Maafisa wa usalama wana tabia moja, wanaweza kutunga njama, kutunga mkakati namna ya kuwapata watu wahalifu. Wanaifanya kwa karibu, wanaifanya kufanya biashara kama na wewe, lakini kumbe lengo akupeleleze.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kwa kuna mtu anaweza akawa karibu na wewe, lakini huyo ndiye anayechota habari zako.
Amina. Amen.
Kwa hiyo hapa panasema wakatuma wanafunzi wao pamoja na Maherodi, wakasema, Mwalimu, sikiliza, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli. Wakaanza kumsifia, wakaanza kumpamba.
Amina.
Wewe unajua kweli kufundisha kwa hakika, yani huogopi watu kabisa, yani wewe mimi nakupenda kweli wewe.
Amina.
Haleluya. Mtu wa kweli na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, wala hujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana hutazami sura za watu.
Amen. Amina.
Mimi nakupenda sana we, yaani mchungaji, hakika neno lako yaani unapasua pasu pasu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakika neno lako ni zuri kabisa, lakini ni Herodi.
Amina.
Haleluya. Ni Herodi, ni Farisayo.
Amen. Amina. Ndio.
Amen.
Amina.
Ndivyo walivyomsifia Bwana Yesu hapa. Lakini Biblia inasema hapo mbele, basi mstari wa 17 unasema basi utuambie, wasema waonaje, ni halali kumpa Kaisari kodi au sivyo? Unaona? Wameanza, na ndio maana unatakiwa uwe makini.
Amina.
Mtu anaweza akaja kwako kwa mazuri kwanza. Amen. Hata mkienda kuomba chumvi kwa jirani, unaanza kwanza story kwanza.
Amina.
Haleluya. Unampa maneno.
Amen.
Hata ukienda kukopa, unaanza kumpa maneno mazuri.
Ndio.
Si ndio? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Amen.
Unamsifia, unamsifia, alafu mkicheka, mkigongana mikono, anambia nipe tano, unampa tano, mkimaliza mnakunywa na soda, anambia lakini ndugu yangu, Bwana nimekuja pamoja na hivyo, Bwana hebu nikopeshe 50,000 hapa.
Amina.
Haendi moja kwa moja, ndugu yangu nimekuja nikopeshe. Anaanza kwanza, anatumia mbinu.
Amina.
Sasa Yesu, Biblia inasema akawatambua.
Yes.
18, lakini Yesu akaufahamu uovu wao. Unaona?
Amina.
Akafahamu nini? Uovu wao. Kwa hiyo imesema tutoe nini? Chachu ya kale, uovu na ubaya. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Ukweli, chachu. Mtu mwenye chachu anachachusha kundi lote. Kundi lote litachachuka kwa mtu mmoja.
Amina.
Atamwambia huyu, atamwambia huyu, atamwambia, bali linazunguka, wote wanaharibika. Na mtu wa chachu ukimkemea tu ndio adui yako hapo hapo.
Amina.
Mtu wa chachu ukimkemea hakubii kosa lake.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anaumba neno jingine la kukuzulia wewe ili afunike ubaya wake. Amen. Kwa hiyo tunaingia tunasalimiana, Bwana Yesu asifiwe, lakini ameshakuchashusha jana, amekuchashusha juzi, amekuchashusha kule.
Amina. Kweli. Amina.
Haleluya.
Amen.
Wewe ni hakika, wewe ni mwalimu, unafundisha katika kweli, wala haujali cheo cha mtu. Hata ningekuwa kama mimi ningesema la, hawa watu kumbe wazuri kweli hao. Lakini kumbe Yesu ni Mungu anayeona kwenye mioyo ya watu, akajua hila yao, akatambua uovu wao.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Sasa Yesu anaposema hivi, anaposema kwamba hivi Kwamba wakasahau kuchukua mkate, yaani wale wanafunzi, si ndio?
Amina.
Sasa na leo usisahau kuchukua mkate. Mkate wa leo ni neno.
Amen.
Ukiwa na neno ndani yako utatambua uovu wa mtu. Ukiwa na neno ndani yako utatambua hila ya mtu.
Amina.
Ukiwa na neno ndani yako utamtambua mtu ambaye anayeleta maneno ya uongo.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Amina.
Mtu anayekuja kukutega kwa maneno utamtambua.
Amen.
Kuna mtu unaweza kudhani ni mzuri sana machoni pako, lakini kumbe ni mtesi, ni adui.
Amina.
Sasa Biblia inasema tuondoe chachu ya kale. Maana ni kwamba hivi sisi tulipokuwa kabla hatujaokoka tulikuwa watu wa kale wa tabia za mwilini.
Amina.
Amen.
Amen.
Sasa umekuja kanisani, lazima utoe chachu ya kale. Chachu ya kale yako wewe ulikuwa ni nini? Ulikuwa ni uongo? Toa. Ulikuwa ni umbea? Toa. Ulikuwa ni uchonganishi? Toa. Ulikuwa ni ugomvi?
Amina.
Toa.
Amina.
Ulikuwa ni matusi? Toa. Ulikuwa ni ushirikina?
Amen.
Toa.
Toa.
Ulikuwa ni nini? Toa. Ulikuwa ni usherati?
Amina.
Toa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen. Kwa chachu yako ya kale ilikuwa ni nini?
Amina.
Usipotoa hiyo chachu ya kale, yaani hiyo tabia yako ya kale, amen, utaendelea kuchachusha.
Amina.
Sawa?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Sasa sisi Mungu hatuangalii kwenye nyuso za kwenye sura za uso.
Amen.
Sisi hatutazami kwenye sura za uso, tunatazama kwenye sura za mioyo.
Amina. Amen.
Sura ya moyo.
Amina.
Anasema kwa weupe wa moyo na kweli. Kwa hiyo moyoni lazima uwe mweupe, maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya.
Bye.
Mawazo mabaya hutoka wapi? Ndani. Usherati unatoka wapi? Ndani. Ukorofi unatoka wapi? Ndani. Kiburi kinatoka wapi? Ndani. Ndani ya moyo. Uzinzi unatoka wapi? Moyoni. Ulevi unatoka wapi? Moyoni. Magomvi yanatoka wapi? Moyoni. Fitina zinatoka wapi? Moyoni. Kitisho kinatoka wapi? Moyoni.
Moyoni.
Hila inatoka wapi? Moyoni.
Moyoni.
Unafiki unatoka wapi? Moyoni.
Moyoni.
Sasa wewe mwenyewe ndio unajua moyoni mwako wewe ni nani? Chachu yako ni ipi katika hayo? Haleluya.
Amina.
Je, wewe ni mweupe wa moyo na kweli,
Amina.
au wewe ni mwovu na mbaya? Ukiwa mwovu na mbaya, maana yake utaendelea kufanyaje? Kutoa chachu, kuchachusha. Haleluya.
Amen.
Hata wale wanaopika maandazi mikate, kuna kiwango maalum: unga wa robo, unga wa nusu, unga wa kilo moja, unatakiwa uweke hamira kiasi gani?
Amina. Amen. Amina.
Wana vijiko vyao.
Amen.
Amen. Ukizidisha tu, haleluya, maandazi utayatoa, lakini hutakula, yatachacha.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unapotembea, unapokaa, je, wewe ni hamira ya moyoni? Ni mtu ndio, lakini una neno limejaa hamira. Likitoka watu wanachachuka. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Inawezekana ndio upo, lakini wewe tayari umeshachachuka. Unajua mtu ukizoelea uovu huwezi kusema jema. Si Biblia imesema Warumi 7:15, 16, 17, 18 mpaka 20. Nataka kufanya lililo lakini najikuta Lile baya nilichukialo ndilo nilitendalo. Lakini mbona mimi hii nalichukia? Lakini unajikuta umefanyaje? Ndio umeitenda. Yaani leo unalichukia lile ambalo hulitaki, ndio unajikuta na unaitenda kila mara. Ukiona unatenda lile ambalo kila mara ambalo wewe unalichukia, halafu unajikuta ndio unatenda, dhambi ya hiyo iko ndani ya moyo wako, haijatoka.
Amina. Amen.
Kiakili wewe unasema ni baya, moyoni umefanya mateka.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kutenda jema nataka, lakini sipati lililo jema.
Jema.
Najikuta baya nilichukialo ndilo nilitendalo.
Amina.
Biblia inasema, je, ni mimi eh? Je, ni nafsi yangu ifanyalo jambo hilo? Inasema hapana, bali ni dhambi ikaayo.
Amina. Ndani yangu.
Maana kutaka jema nataka, lakini nakuta natenda lililo baya.
Mabaya.
Si sababu ni gani? Ni dhambi imefanyaje?
Imekaa moyoni.
Haijaondoka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jiulize wewe, ni kipi ambacho unakichukia kufanya na unajikuta unafanya hicho hicho?
Amina.
Ukumbuke ile dhambi iko ndani, hujaitubia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa macho ya nje ni mnafiki, unaonekana kiakili kama hutaki, lakini moyoni unataka.
Unataka.
Si ndio?
Amina.
Si ndio? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana, mwambie jirani yako, Bwana anataka uwe mweupe wa moyo
Bwana anataka uwe mweupe wa moyo na kweli.
na kweli. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Church. Sasa Yesu akatambua uovu wao. Akamwambia, ninyi mnanitega, hamtanipata. Akamwambia, hiyo sarafu, hiyo sanamu ya hela ni ya nani? Leteni hiyo sarafu hapo.
Amina.
Wakampelekea ile hela.
Amina.
Dinari wakampelekea. Akamwambia, haya, sanamu hii ni ya nani?
Kaisari.
Akasema ni ya Kaisari. Sasa ya Kaisari na Mungu akawamaliza.
Apewe Kaisari, apewe Mungu. Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ukisoma kule mstari wa 22 unasema, waliposikia walistaajabu, wakamwacha wakaenda zao. Wamegonga mwamba.
Amina.
Mtu yeyote anapotaka kuongea na wewe, usimdakie dakie juu juu. Wewe mpe nafasi, mwache aongee ili umpate.
Amina.
Aongee, aongee, wewe ikiwezekana soda wewe leta pale.
Amina.
Anashushia na soda.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tumeokolewa.
Amina.
Sisi si wana wa ulimwengu.
Ndio.
Ukikaa karibu na wana wa ulimwengu, wenye maneno maneno ya kilimwengu, wenye mazungumzo mazungumzo ya kilimwengu, ukikusanyika na watu wa mbea, wafitinishi, waongo, wewe uongo hautaondoka kwako.
Amina. Amen. Amina.
Hautatoka.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kumbuka kwa nini tumeokolewa. Korintho limesema jisafisheni.
Amina.
Sababu tuweze kujisafisha, na tunasafishwa kwa neno. Hautamwagiwa maji na sabuni uoge.
Amina.
Neno ndio linataka kukutakasa. Watakase katika kweli na neno Kwa hiyo kweli ndio inayekutakasa.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Pasipo kuikubali kweli na kukaa katika kweli hautatakasika.
Amina.
Na mwenye uwezo ndio maana anasema jisafisheni. Maana kujisafisha, unajisafisha mwenyewe. Ndio.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haya. Tuangalie mahali pengine. Chati ya Mafarisayo na Herode. Marko 12:3 13. Marko 12.
Amina.
Nenda mbele ya Mathayo. Marko 12 ambayo inafanana na hiyo hiyo. Hapa anasema 13, wakatuma kwake baadhi ya Mafarisayo na Maherodi. Sikiliza hapa. Anasema ili wamnase kwa maneno, wamkamate.
Amina.
Tusitegeane mitego.
Amina.
Sema lililo halali yako kusema.
Amen.
Kumbuke, mtu mwongo usipomkemea atakuharibu hata wewe unayempa masikio.
Amina.
Haijalishi ni mwanao, ndugu yako, mke wako, mume wako, rafiki yako. Mtu mwongo usimpe masikio, atakuharibu.
Amen.
Wakati mwingine mnaharibiana nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Mtu anapookoka ni mpendwa, ndio. Na Biblia inasema umpende, sio umchukie.
Amina.
Lakini ukemee uovu wake unapouona.
Amen.
Sasa sisi tumegeuka kuwa maadui wa yule anayekemea uovu, ndio tunamwona mbaya zaidi.
Amina.
Na anayesambaza uovu ndio rafiki. Kuna wakati mwingine mnakumbatiana kwa kuwa mtu anakuletea maneno ya uongo uongo. Mnakumbatiana naye baada ya kumkemea, wewe hii maneno umetoa wapi? Wewe hii habari umetoa wapi? Nani alikwambia useme? Kwa nini umesema? Je, nilikwambia useme? Kwa nini ulimwambia yule mtu habari wakati mimi sikukwambia wewe useme? Si unataka kunichonganisha mimi na huyo? Kwa nataka umwambie ukweli. Haijalishi mtoto wako, haijalishi nani.
Amen. Ndio.
Kwa hiyo ukimpa ruhusa utakuwa kapu la kutupiwa takataka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Badala ya kukua kiimani, kukua kiroho, kuzaa matunda ya wokovu, kila siku unaporomoka. Wewe umeokolewa, washuhudie wengine habari za Yesu. Lakini unaleta habari mbaya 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 mbaya.
Amen.
Wewe uliitwa kwa ajili ya hayo?
Amen. Hapana.
Haushuhudie habari za Yesu. Na kibaya zaidi sasa. Amen.
Amina.
Yaani sijui nani huyo ambaye mmemfanya kuwa na nguvu. Yaani hamuogopi hata kusema habari za mchungaji. Kila siku ni mchungaji na mke wake, mchungaji na mke wake. Mchungaji, nyinyi mliokolewa kumsema mchungaji na mke wake? Sasa wewe ni nani sasa? Wewe ni agent wa shetani.
Kabisa.
Ni agent wa kuharibu kazi ya Mungu.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kila siku, yaani wewe hauna kazi nyingine, ni Mchungaji, mke wake, watoto wake, mchungaji, mke wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nini? Nini sasa? Eh? Tutasema hapo tuko Wakristo hapa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Heshimu mchungaji.
Ndio.
Baadhi yenu hapa bila juhudi za mke wangu huyu mama mchungaji, msingekuwepo kanisani.
Amina.
Walipeleka maneno mpaka makao makuu. Mke mchungaji, maneno kibao. Nafika makao makuu, naongea na mzee, namwambia mzee, nadhani kabla hujatupeleka kufanya kazi ya Mungu hamkukurupuka, mlituchunguza, mlitupima, mlihakikisha.
Amina.
Akasema, John, ndio maana tulikutuma Dar es Salaam na mke wako. Na kweli nilimwambia mzee, mimi mke wangu hapendi vitu vya kipuuzi, hapendi vitu vya kijingajinga. Tunajua tulikotoka. Amen.
Amina.
Na ni kweli, unajua mwanadamu, ngoja niwaambie, unajua mwanadamu hana wema.
Amina.
Mwanadamu anataka uwe upande wake, lakini ukiwa upande wake na wengine watasema ndio maana namkumbatia fulani, si ndio?
Amina.
Kwa hiyo unatakiwa uwe katikati.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini lingine mjue jambo moja. Ndani ya kanisa mnatakiwa mjue jambo moja.
Amina.
Warumi sura ya 12. Hebu tusome. Mjue jambo moja. Warumi sura ya 12. Hicho wakati mwingine huwa kinatupa shida. Warumi 12.
Amina.
Warumi sura ya 12. Tumeipata eh?
Amina.
Aha. Angalia mstari wa 5. Inasema Warumi sura ya 12 mstari wa 5.
Amina.
Hapa inaongelea ukianzia moja inazungumzia basi ndugu zangu na wasii kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye
Maana.
Maana.
Unaona?
Amina.
Kwa hiyo ni kwamba hivi wewe katika maisha yako unatakiwa kwamba uwe dhabihu. Dhabihu ni kitu ambacho kilichotolewa kwa ajili ya Bwana hata kufa. Amen.
Amen.
Ndio maana zile dhabihu, nikwambie, dhabihu ni sadaka zile za wanyama ambao walikuwa wanatolewa kwa ajili ya kuteketezwa. Amen.
Amina.
Sasa zile sadaka wale wanyama walikuwa wanatolewa kwa ajili ya kuteketezwa, iwe ni kondoo, ng'ombe au mbuzi. Amen. Sifa yao ilikuwa hivi, huwezi kumtoa yule mnyama kwa dhabihu ya Bwana ya kuteketezwa kama ana jicho chongo, awe na macho kamili, awe anaona, awe na masikio yote mawili kamili na yakiwa vizuri, awe na ngozi nzuri iliyo mororo, sio ana mapele mapele, sio anababuka babuka, sio anakuwa kilema, sio anakuwa awe.
Amina. Amen.
Ndio maana karibia wale sadaka wa dhabihu ya kuteketezwa walikuwa ng'ombe dume wa mwaka mmoja, walikuwa wachukuliwi wale waliozeeka, no. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Walionona
Amina.
kuanzia kwato, si kwato limepanyuka, yaani kwenye kwato mpaka
Amina.
Amen.
Amen.
Sasa yule dhabihu yule ambaye yule kondoo, yule ng'ombe, yule ndama yule, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Leo ni wewe.
Amina.
Amen.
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 Leo ni wewe sasa na mimi.
Amina.
Kwa ina maana kwamba unapoenda mbele za Bwana kwamba wewe ni mali ya Bwana, usiwe na dosari.
Amina. Amina.
Hata dosari za leo si za katika mwili, maana unaweza ukaokolewa ukiwa kilema. Amen.
Amina.
Amen.
Unaweza ukaokolewa ukawa na chombo. Sasa Mungu leo haangalii chombo ya kimwili, anaangalia chombo ya kiroho.
Amen.
Amen.
Matendo na tabia, mwenendo ndio anaotazama.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Sawa?
Amen.
Ndio. Kwa hiyo toeni hiyo miili iwe dhabihu, alafu amesema takatifu, si ndio?
Amen.
Amina.
Na nini?
Ya kumpendeza Mungu.
Na kumpendeza,
Mungu.
Mungu.
ndio, ndio ibada yenu, ibada yenu yenye
Ibada yenu yenye maana.
Maana.
kweli, kwamba hivi unaweza ukawa upo kwenye ibada, lakini ibada yako haina maana mbele za Bwana.
Amina.
Hilo lazima ujue, mtu wa Mungu. Je, ibada yangu ina maana mbele za Bwana? Je, inakubalika kwa kiwango gani?
Amina.
Je, mimi ni msafi kiwango gani?
Amina.
Je, mimi ni mweupe wa moyo kiwango gani?
Amen.
Heri wenye moyo safi, maana hao ndio watamwona Heri wenye moyo safi.
Amina. Mungu. Amina. Amina.
Mtu mwenye moyo safi hawezi kuwa chachu ya kuchachusha wengine, ya kuharibu wengine, ya kupanda mbegu mbaya kwa wengine, kupandikiza fitina ili fulani fulani wasielewane, fulani fulani wagombane.
Amina. Amina. Amen. Ndio. Amina. Amen. Amina.
Hapana, wewe ni chachu, toa hiyo chachu ya kale.
Ndio.
Amen.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini sisi katika kanisa tumefananishwa na viungo vya mwili. Viungo vya mwili wako vihesabu viko vingapi?
Amina.
Je, hivyo viungo vya mwili wako, je, vina uadui na kingine?
Hapana.
Je, vinagombana na kingine?
Hapana.
Je, vinachukiana na kingine?
Hapana.
Viungo vyote vina nia
Mamoja.
Mamoja.
mamoja vyote. Na ndio maana ukijikata kwenye kidole mwili wote unaugua wote.
Amen.
Ukijikwaa chini ya kidole mwili wote unaugua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mpaka akili inasema la, leo mipango yangu imefanyaje? Imevurugika kwa sababu tu kidole kimeharibika au kucha.
Amina.
Kwa hiyo tabia ya viungo vinashirikiana, vyote vinatembelewa na damu moja,
Amen.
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 vyote vipo kwenye pigo moja la moyo. Na kufanya moyo pap, maana damu yote inaenda kwenye viungo vyote.
Amina. Yote.
Kiungo kimoja kisipopokea damu sawa sawa, Bwana Yesu apewe sifa,
Amina.
Amen.
shida ipo katika mwili wote.
Amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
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 Haleluya. Kwa hiyo
Amina.
Amen.
ni kwamba hivi kila kiungo kina thamani kwa mwenzake,
Amen.
hakitengenezi hila ya kuua kiungo kingine. Hapa anakwambia mstari wa 5, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo. Unaona, ni wengi hapa sawa, lakini tu mwili mmoja katika inaitwa kanisa.
Kristo. Amina.
Hata kama kanisa, maana yake na wewe umo ndani.
Amen.
Hata usije kusema kanisa lile, kanisa lile, kanisa lile, kanisa liko vile, na wewe uko ndani.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Haleluya. Hata utatoaje mambo ya tena, wakati mwingine huyo anayesema kanisa lile ndio adui mwenyewe. Kanisa lile maana yake, kwani kanisa ni jengo lile, sio watu tuliopo. Haleluya.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inakwambia hapa, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na Viungo kila mmoja kwa mwenzake.
Amina.
Unapoona mwili wako una jicho, una mkono, una pua, una mdomo, una mguu, una vidole, ndio hivyo. Kwa hiyo Andrew pengine ni mdomo, Wile pengine ni kidole, nani Samuel pengine ni sikio, huyu hapa ni pua, huyu hapa ni uti wa mgongo, huyu hapa ni tumbo, huyu hapa ni paja.
Amina. Amina.
Yaani ndivyo tulivyo.
Amen.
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 Amina.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Sasa tuseme sana hapa. Kama viungo vingekuwa vinagombana kwenye mwili, ungekuwa unakaaje? Ungekuwa unatembeaje? Vingekuwa vinasema kwamba sasa macho yameona, alafu mguu unatakiwa uende, mguu unasema mimi siendi. Eh? Alafu na mkono unasema mimi sishiki. Alafu mdomo unasema mimi siongei. Alafu masikio yanasema mimi sisikii. Hata ungekuwa mtu wewe.
Hapana.
Hapana.
Eh? Kwa kuna mwingine mdomo, kuna mwingine sikio.
Hapana.
Kuna mambo mengine wewe husikii, huyu anasikia. Kuna mwingine huyu anaona, wewe huoni.
Amen.
Lakini yote kwa ajili yetu wote.
Ndiyo. Amina.
Na Biblia inasema yote yafanyike kwa kufaidiana.
Amina.
Wewe umewahi kujiona mtu anajilalua mwenyewe? Eh?
Hapana.
Isipokuwa ni kichaa.
Amina.
Na kichaa kwa sababu nini? Akili zake zimefanya zimeharibika.
Amina.
Aidha ana mapepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hata wewe jiulize wewe, ngoja nimalize nikwambie hicho nataka kukuambia. Mstari wa 6. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali, ndio hapa iko shida. Kwa sababu tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa.
Amina.
Ikiwa sikiliza, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Na ndio maana nabii yoyote, kwamba sio kila unabii unapokeleka, kwa sababu yuko nabii wa mwili. Amen. Kuna mtu anaweza akatoa maneno ya kinabii, kumbe aliyasikia jana kwa fulani, aliona juzi kwa fulani, sasa anatoa unabii.
Amen.
Sasa kama ni kwa imani tunaangalia, je, anatoa katika imani? Na imani ni katika sawasawa na neno.
Amina. Amen.
Amen.
Amina.
Ndio maana kwamba mtu akiongea, wewe usimdakie, mpime, msikilize kwanza. Haleluya.
Amina.
Ukimsikiliza ndio utakuja kumpata.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwingine huwa anaota ndoto, lakini ndoto zake hajaambiwa amwalishie kila mtu.
Amen.
Wewe unaota ndoto unatembeza kila mtu. Ndoto hujaambiwa kwamba hii wewe kaa nayo mwenyewe.
Amina.
Mara baadaye wakikuletea tafsiri mbaya utashindwa kuipokea.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ukiota ndoto, Biblia inasema katika Mika kule, Zekaria kule 3.
Amen.
Ukiota ndoto andika. Hey, andika.
Amen.
Ikitokea mara mbili mara tatu, ujue ni kweli ndoto yako. Lakini ndoto zingine zinakuja kukuharibu haribia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe makini. Lazima uulize, hii ndoto ni yangu, ni ndoto ya mwingine, ni ndoto ya nani? Ndoto ya kanisa, ndoto. Maana unaweza kuota ndoto, maana wewe una pande mbili, ndani ya kanisa na nje ya kanisa.
Amina.
Si una ndugu zako wewe?
Ndio.
Amen.
Amen.
Amina.
Si unafanya kazi wenzako? Si unafanya biashara wenzako?
Ndio.
Si una wanafunzi wenzako?
Amina. Amen.
Haleluya. Lakini hapa inasema kama karama ndani ya kanisa, yaani zile huduma, inasema basi kila mmoja kadiri ya neema mlivyopewa, ikiwa unabii tutoe unabii kwa kadiri ya imani.
Amina.
7, ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu, karibisha wageni. Haleluya, haleluya, saidia wengine.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini Biblia inasema Mwenye kufundisha katika kufundisha. Sasa yupo ambaye yeye ni wa kufundisha. Wewe hujui kufundisha, yeye anajua kufundisha. Akakufundisha, lakini yupo ambaye kazi yake ni kupinga tu. Kazi yake ni kupinga.
Amina.
Kazi yake ni kupinga.
Amen.
Kazi yake ni kupinga.
Amina. Amina.
Mwenye kufundisha acha afundishe, na wewe pokea mafundisho yake.
Amen. Amina.
Na wewe unapohudumu, na sisi tunapokea huduma yako.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni kufagia, tunakubariki.
Amen.
Kama ni kupamba, tunakubariki.
Amina.
Kama ni kuchotelea maji ya chooni, tunakubariki.
Ndio.
Kama ni kufanyaje, tunakubariki.
Amina.
Kila mmoja awe katika huduma yake, na kila huduma ina malipo yake.
Amina. Amen.
Kwa huyu kama anajitoa, ana huduma ya kufagia, msimbeze.
Amina.
Kama ana huduma ya kufagia chooni na basi msimbeze, maana wewe huwezi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kama wewe mwenye huduma wa kutoa hiki na kile ndani ya kanisa, wewe huwezi.
Amen.
Yeye anatoa, lakini sikiliza, wewe unaweza ukawa unafanya kanisani kila siku, ndio. Amen.
Amen.
Amina.
Lakini mambo ya utoaji kanisani, mkono wa birika.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Kama kiungo sasa yupo anayetoa, lakini kanisani anakuja mara moja mara moja, anakuja Jumapili, Jumatano, Ijumaa huwezi kumuona.
Mara moja.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini wewe ni mwimbaji. Kama ni mwimbaji, toa huduma ya uimbaji kama inavyotakiwa.
Amina.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amina.
Kila mmoja atumike kulingana moyoni mwake anavyoshuhudiwa.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mwili wote unatembea au mwili wote unaishi, lakini anayeingiza hewa ni huyu, ni pua.
Moja. Amina.
Kwa hiyo pua kazi yake ni kuingiza,
Hewa.
Hewa.
lakini haina miguu, haina macho, haina masikio, haina mdomo.
Amina. Amen. Amina. Ndio.
Ndio kazi yake hiyo, imepewa kazi ya kufanyaje?
Ya kuingiza hewa.
Ya kuingiza hewa. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Macho yamepewa kazi yake kuona.
Kuona.
Macho hayasikii, macho hayasemi.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Macho haingizi hewa, macho hayana miguu, lakini sikio limepewa kazi yake ni kusikia.
Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kama ni kutoa unabii, utoe kwa kadiri ya imani, na mwenye kufundisha
Katika kufundisha.
na mwenye kuhudumu tuwemo katika huduma yetu, na mwenye kufundisha na katika kufundisha kwake, mwenye kuonya,
Katika kuonya.
Kuonya.
mwenye
Kuonya.
Kuonya.
unaona hapo kwamba mwingine yupo kwenye kuonya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mwingine hawezi kuonya, hata aone kuna kosa, kuna baya inafanya, hawezi kuonya. Hana ujasiri wa kufanyaje?
Wa kuonya.
Kwa kuonya
Wa kuonya hana.
Amina.
Sasa tukikosa mwonyaji
tuna
ndani ya kanisa, tukikosa mwonyaji
Amen.
tuseme kwa sauti, tukikosa mwonyaji ndani ya kanisa,
Hakuna kanisa.
tukikosa mfundishaji ndani ya kanisa,
wajinga.
Hakuna Amina.
hakuna. Tukikosa wahudumu,
Hakuna.
kuna mtu anataka anaangalia pale kanisani kitu fulani kimepungua, anatoa. Akitoa yeye anajizidi, yeye ndio tajiri pale. Fanya sasa wewe basi. Chachu, ondoa chachu.
Amen.
Sisi ni viungo, kila kimoja kinafanya hiki au kile au kile ambacho wewe huwezi.
Amina. Kazi yake. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amina.
Mwingine hapa mwambie mpe nafasi ya uchungaji, akae naye mwezi mmoja tu hapo. Si wengine mnagunaguna mnasema, mchungaji leo hayupo, siendi kwenye ibada. Kwa nini mnasema hivyo? Kwa nini? Yaani moyo wako Haufurahii kumsikiliza asiyekuwa mchungaji.
Amina.
Unabarikiwa na mchungaji?
Na mchungaji
Mchungaji
Je, hasemi neno yule mtu mwingine?
anasema
anasema.
Si anasema? Si hapa amesema ni kufundisha na kufundisha na kufundisha, si ndio?
ndio. Amina.
Amen.
Amen.
Kazi niliyopewa mimi, we mwingine huwezi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Hata lazima tutambuane ndani ya kanisa. Huyu huduma yake ni nini?
Amina.
Mwingine ni mwonyaji. Yaani yeye havumilii kuliona jambo baya. Anakufuata hapo hapo na anakuambia.
Nakuona.
Ndio kazi yake. Yaani ndi hata ufanyaje huwezi kumzuia. Si ndio Biblia imesema hapa, sio karama hiyo?
Amina.
Si
Amen.
Ndio.
ndio?
Ndio.
Mwenye kuonya.
Katika kuonya kwake, katika kukirimu kwake.
Katika kuonya, mwenye kukirimu, mwenye kukirimu kwa moyo, si ndio?
Amina.
Mwenye kukirimu kwa moyo Kukirimu maana yake nini?
Mweupe.
Kusaidia.
Kutoa.
Amina.
Kukirimu ni kutoa. Kukirimu ni kusaidia wengine. Kwa hiyo yuko mwingine ndani ya kanisa, ndio moyo wake kufanyaje? Wa kukirimu.
Kutoa. Amina.
Sasa wewe unaenda fulani usimsaidie. Ya kwako.
Amina.
Si ndio chachu hiyo?
Ndio.
Mm.
Amina.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Sasa wewe unapamba pale kanisani unalipwa. Kule kwingine kule kipambo unapewa hela nyingi kweli. Chachu hiyo.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa wewe unafagia pale kanisani unalipwa nini? Chachu hiyo.
Amina.
Tusipeane chachu.
Ndio.
Kila mtu ameitwa, Mungu amemwita kwa kusudi lake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Biblia inasema utoe kwa moyo. Fanya kwa hiari yako mwenyewe, si kwa kulazimika
Amina.
Amen.
au si kwa kutazamwa na watu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo iondoe chachu ndani yako. Usichachushe wengine. Usiwe Farisayo leo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Usiwe Herodi.
Amina.
Anasema mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe. Bwana anasema kwa moyo, maana yake ni kwamba hivi, kama anatoa, kama yuko kwenye hii huduma, amen.
Mweupe.
Amen.
Maandiko yanasema utoe kwa moyo na si kwa kuugua.
Amina. Amina.
Kwa maana kwamba hivi unapotoa usio unasikitika moyoni.
Amina.
Amen. Maana hujalazimishwa.
Amen.
Kwa kama unatoa, toa kwa moyo.
Kwa moyo.
Kwa moyo.
Kwa moyo tena bila kutazamiwa kupewa shukrani au kupewa au kurudishiwa pongezi.
Amina. Amina.
Wewe fanya. Amen.
Amina.
Amen.
Toa kwa moyo, kwa kupenda.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Na kama kuna mtu anatoa, basi mwache atoe, ninyi msimrudishe mkono.
Amina.
Sikiliza, mtu anayetoa kwa kutazama na watu, hiyo huduma haitaendelea.
Ndio.
Na ndio maana vingine vimezima hata leo hapa viendelee tena kwa sababu ya hiyo.
Amina.
Kama ni kutoa, toa kwa moyo wako mwenyewe.
Amina.
Wengine mlikuwa watoaji wazuri tu, sasa hivi ule mkono umekatika. Nani kaukata?
Amina.
Nani kaukata ule mkono wa utoaji?
Maneno.
Nani kaukata? Ni maneno na ishara, maneno mabovu.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kuna wengine walikuwa natoa, kumbe lengo lao lilikuwa kwamba mimi ni kama niwapendelee, niwe upande wao.
Amina.
Mimi niko upande wa Yesu baba.
Amen. Amina.
Mimi siko upande wa mtu.
Amina.
Nafanya vyote kwa sababu Yesu amesema nifanye, lakini sifanyi kwa upendeleo wako. Kwa hiyo sababu yule ni wa mchungaji, na wewe ni wa nani sasa? Wewe ulioko hapa ni wa nani? Kwa hiyo mimi mchungaji sina nguvu, sina mamlaka, sina nafasi kwako. Kwa nini unasema yule ni wa mchungaji? Kwani mimi ni nani?
Amina.
Si mchungaji? Na mchungaji wa nini?
Amen.
Si wa kondoo?
Amina.
Kondoo.
Amina.
Je, na wewe ni kondoo hapa kanisani? Basi na mimi mchungaji wako.
Amina. Amen.
Sifanyi kwa sababu ya fulani.
Amina.
Sasa huko ni kulishana chachu.
Amina.
Mnaharibiana.
Amen.
Mnawekeana makundi, kumbe fulani mchungaji yuko naye karibu, lakini fulani haiko karibu na mchungaji. Kwa hiyo huko mnabomoana.
Amina. Ndio.
Kwa mnakuwa kanisani makundi makundi.
Amina.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mnakuwa makundi makundi.
Makundi makundi.
Makundi makuu.
Yaani fulani akisimama na fulani kuongea, pale waongei vizuri wale. Kwa nini wewe wamesikia mkikutana hamneni mema?
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sisi wote ni viungo katika mwili wa nani?
Viungo mmoja wa Yesu.
Wa Yesu.
Amina.
Tunahudumiana. Kwa mfano leo asubuhi, majuzi juzi na jana nilikuwa natembea, lakini macho yangu yakawa naona hizi kucha ni kubwa ndefu. Nikasema juzi nizikate, sikukata. Unaona, ni macho yameona, alafu akili imetafsiri, nasema kucha ni ndefu, lakini katika kukata nikapuuza.
Ndefu.
Amina.
Juzi, majuzi, juzi na jana.
Amina.
Sasa leo akili inaniambia, sasa utaenda kanisani na makucha haya? Si ndio? Si hapo nasimama ninapoongea, kwani si hamuoni?
Amina.
Kuna mchungaji na makucha marefu. Amen.
Amina.
Amina.
Amen.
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 Kila mmoja amjue mwenzake
Ndio.
yupo eneo gani katika huduma ndani ya kanisa.
Amen.
Chochote ufanyacho fanya kwa kupenda, kwa kumpendeza nani?
Amina. Mungu.
Sio watu. Na watu hawapendezeki bwana. Mtu hata umtendee jema, kesho atakubadilikia.
Amina. Kweli.
Kanisa tunatakiwa tushirikiane kama viungo.
Amina.
Tunatakiwa tuhudumiane kama viungo.
Amina.
Tunatakiwa tupendane kama viungo.
Amen.
Amen.
Tunatakiwa tulishane kama viungo.
Ndio.
Amen.
Sikitika mwenzako anapokuwa tofauti, sikitika, umia.
Amina.
Amen.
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 Tena ukiwa na uwezo mwite, mwambie ndugu, na kuona mwenendo wako sasa hivi sio mzuri.
Amina.
Lakini ukiitwa tu, yani yule ndio ananifanya pale kanisa ndio mimi tu. Eti leo kaniita, eti kaniweka mimi kitchen party leo. Si ndio?
Ndio.
Amina.
Eti kaniweka mimi kitimoto leo. Yaani wengine wote kaniona mimi tu. Mwenzako amekuona katika moyo mweupe wa kimungu.
Ndio.
Amina.
Amina.
Na mtu anamwia anakupenda.
Amen.
Lakini ukitoka pale unamsambazia kwa kila mtu.
Mm.
Tena si kusamba na kuongeza chumvi na chumvi na chumvi na chumvi. Mpaka ukifika watu watano yule mtu ameshachafuka. Amekuwa mbaya safari.
Amina.
Tutoe chachu ya kale.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amina.
Amen. Tutoe chachu?
Amina. Ya kale.
Ya kale.
Tutoe.
Hivyo unaweza kujua ubaya wako pasipo mwingine kuuona au kuufahamu au kuuelewa?
Hapana.
Eh? Hapana. Sisi ni viungo, lazima tusaidie, tuhudumiane. Mwili ukikatika tu hapa, viungo vyote vinafanyaje? Vinaumia. Hata damu, sababu inataka itembee iunganishe mahali pengine, haiendi. Na usingizi unafanyaje? Unakata kwa sababu ya maumivu ya mkono.
Amina.
Mwili wote unalia. Mdomo unakataa kuingiza chakula. Hata mwambie kula, mnambembeza, lakini ana maumivu makali.
Amina.
Lazima tuwe na maumivu mmoja wetu anapokuwa kinyume cha Kristo.
Amen.
Ndio maana mtu mmoja akianguka, kanisa linaugua. Ndio maana wakati mwingine wanafikiri mpaka madaktari wanaposema sasa huu mguu inabidi tuukate, wanafikiri viungo vinakubali.
Hapana.
Hasa viungo vile vinasema sasa mguu ukikata, sasa mimi macho nikitaka kwenda kule sasa atanipeleka nani? Lakini sasa hawana jinsi, wanakubali tu ukata.
Ukata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tunazungumza neno la nini? Chachu.
Chachu.
Chachu huchachusha. Donge zima litachachuka. Nyumba nzima itaharibika.
Amen.
Familia nzima itaharibika.
Amina.
Amen.
Kanisa zima itaharibika.
Ndio.
Ofisi nzima itaharibika.
Amina.
Ndoa itaharibika.
Amina.
Chachu. Ule umeoa juzi, usifikirie ndio utapata raha sana. Chachu.
Amina.
Jilinde na chachu kwenye ndoa yako.
Amina.
Usio wote walioshangilia, wengine wanaamira.
Ndio. Amina.
Kwa nini amoe Sia? Kwani sisi hakutuona miaka yote hii? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa tuone amemuoa, sasa atamweka wapi? Pale pale kwa mama yake au wapi? Unaona hiyo?
Amina.
Na wengine wataenda kupanda chachu kwa mama yake. Sasa wewe mbona mwanao tumuone hapa, yuko wapi? Kwani mwanaye alisema akimuoa akae naye pale pale? Akioa akae naye pale pale? Si ameshakuwa? Anaenda kutafuta mji wake mwenyewe popote akiona.
Amina.
Ndio maana wakati mwingine pale mlikuwa mnalalamika huko nyuma. Oh, ukumbi uko mbali. Hata wangetaka kufanyia mbinguni. Si wao ndio wanataka?
Amina.
Sasa nyinyi kinauma kitu gani? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Harusi ni ya kwao. Wao wanataka wafanyie Morogoro. Nyinyi mkiwakataza?
Hapana.
Kipendacho roho Bwana hula nyama mbichi.
Nyama mbichi. Amen.
Sasa nyinyi mnataka harusi za watakatifu ifanyike kwenye vibanda. Vibanda nini vinaitwa?
Vibanda umiza. Vibanda umiza.
Mnataka ifanyike kwenye vibanda umiza. Vibanda vya mkaa.
Amina.
Sasa wafanye wao tu kwenye maholo makubwa.
Amen.
Kwani tumepewa kwenye maholo makubwa. Safi sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini uzuri hapa ya kusema mimi nitafanyia pale pale kanisani sawa, hamna shida. Lakini nataka kusema uende huko Kilimanjaro Hotel, twende.
Ndio.
Mbona mtu akifa mnang'ang'ania kuzika kwenye sanduku la gharama kubwa na wakati anaoza?
Amina.
Anaota kabisa.
Kweli.
Yaani unajisikia umpe marehemu sanduku la milioni.
Msiba.
Linaenda wapi?
Chini.
Sasa sanduku la milioni na harusi bora nini?
Harusi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yote yafanyike kwa weupe wa moyo na kweli, si kwa uongo uongo.
Wa moyo. Amen. Amina.
Kinachoumiza ni uongo, lakini ukweli ukiwepo mambo yataenda sawa.
Amina. Sawa. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa mfano wengine wanasema sasa kanisa lenye haka ni kadogo, lakini wameweka gharama kubwa, sio wangejenga kanisa kubwa. Leta hela yako sasa.
Amina.
Leta hela yako. Hela yake hato. Lakini anatoa nini? Na maneno matupu haya lambu.
Hayavunji mifupa.
Kaa na maneno yako.
Amina.
Mtu asikuletee maneno ambayo hayajengi, maneno ambayo yanabomoa.
Amina. Amen.
Mwambie ondoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tusiharibiane kwa maneno, bali tujengane kwa maneno.
Ndio. Amina.
Amen.
Amen.
Aya, Luka 20. Tuangalie chati ya Mafarisayo. Luka 20.
Leta hiyo chachu.
Luka 20.
Amina.
Luka 20. Mwambie jirani yako, ndani ya kanisa wewe ni kiungo.
Ndani ya kanisa wewe ni kiungo.
Je, kiungo chako kinafanya nini ndani ya kanisa?
Je, kiungo chako kinafanya?
Kinafanya nini?
Amina.
Kuwafanya watu wadumu kanisani, kuwatoa watu kanisani. Nini kiungo chako ndani ya kanisa?
Amina.
Wadumu. Wadumu.
Baada ya kupambana na shetani kule, kuwatoa, kuwanyakua kama kwa moto kule, waingie ndani ya ufalme wa Mungu. Sasa wewe unazungukia wana wa Mungu humo humo ndani kwa ndani, halafu wanavunjike moyo, wanarudi duniani.
Amina.
Halafu wakivunjika kanisa lile, na wewe uko humo humo.
Amina.
Ndio kile kirusi cha VVU kinaua wengine, chenyewe kinaitwa carrier.
Kimo.
Yaani kila atakayempanda anakufa. Tunajua carrier kazi yake ni kuweka mizigo, si ndio?
Mzigo.
Sasa ukija kukaa pale, wewe unakufa, kenyewe kiko pale pale.
Amina.
Anakuja mwingine anakufa, kenyewe kiko
Pale pale.
Pale pale.
Mwambie usiwe carrier.
Usiwe carrier.
Usiwe virus carrier.
Usiwe virus carrier.
Kuua wengine na wewe ubaki hapo hapo.
Kuua wengine. Na wewe ubaki hapo hapo.
Mwisho wake utauawa na wewe.
Mwisho wake utauawa na wewe. Amina.
Amen.
Nilisema Luka 20.
Amina.
Amina.
Amen.
Mstari wa 20. Tuanzie mstari wa 18. Au tuanzie 17. Panasema hivi: akawakazia macho akasema, maana yake nini basi neno hili lililoandikwa, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni? Kumbuka haya maneno yalinena na nabii Isaya na nabii Yeremia.
Amina.
Sasa Yesu anayanukuu juu ya Mafarisayo. Maana Mafarisayo ndio watu waliotawala kwenye dini wakati huo. Amen.
Amen.
Amina.
Ndio anawauliza nini maana yake ya maneno hayo Yaliyoandikwa, jiwe waliolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Hapo anajieleza yeye mwenyewe Yesu kwamba hilo jiwe ni Yesu mwenyewe. Kila atakayejikwaa kwenye jiwe hilo ataanguka, na anguko lake litakuwa kubwa, na jiwe hilo litamsaga tiki tiki. Si mnakumbuka hayo maneno eh? Hilo jiwe ni Yesu mwenyewe.
Amina.
Amen.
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 Sasa hapa anawaambia Mafarisayo wale 18, kila mtu aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, na yeyote ambaye litamwangukia litamsaga kabisa.
Amina.
Maana yake ni hivi, wewe kama umemwamini Yesu, amen,
Amina.
Amen.
Amen.
baki na Yesu. Lakini ukianguka ukamwacha Yesu, Yesu atakusaga tiki tiki.
Amina.
Kwa hiyo kumwacha Yesu ni majuto, kumwacha Yesu ni huzuni. Sasa ili ubaki na Yesu uwe katika weupe wa nini
Wa moyo.
Amen.
na kweli.
Amina.
Maana amesema Baba huwatafuta watu kama hao wapate kumwabudu, wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Yes. Amina.
Hata kama wewe umetafutwa, haukutafutwa tu, ulitafutwa ili umwabudu. Na neno kuabudu ni kuheshimu.
Amina.
Amen. Yaani abudu ni heshima ya juu katika heshima ambayo apewayo Mungu. Ndio maana mtu ukimheshimu watu na wewe umemfanya kama Mungu. Yaani unaonekana kwamba huyo mtu wewe unamsikiliza zaidi kuliko hata Mungu.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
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 Kwa hiyo ni heshima kumwabudu Mungu wako Yesu.
Amen.
Haleluya. Sasa
Amen.
Amen.
Yesu ni kweli. Yesu ni uzima. Kwa Yesu hakuna
Wow.
uongo hauna. Ukiwa muongo utaanguka tu. Ukiwa muongo utarudi nyuma tu. Wewe kataa maneno ya uongo.
Amen.
Bora usiwe na rafiki kabisa kuliko ni kuwa na rafiki muongo.
Amina.
Kuwa na rafiki anayekuletea habari za watu watu kila siku.
Amina.
Hapana. Na kama ni rafiki umthibitishe kuwa ni mwaminifu, sio anakuzunguka.
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe.
Amen.
Amina.
Tusizungukane.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa angalia walichokifanya Mafarisayo. 19, nao waandishi na wakuu, waandishi na wakuu, waandishi na wakuu wa makuhani walitafuta kumkamata saa hiyo hiyo, wakawaogopa watu, maana walitambua ya kwamba mfano huu amewanenea wao.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Wakakasirika, wakachukia, wakatengeneza njama, huyu sasa tumkamate. Lakini wakatambua hapa pana watu, kuna watu wengi wako upande wao, wasije wakatuangukia.
Wake. Amina.
20. Na ndivyo ilivyo. Sikiliza, na ndivyo ilivyo ukweli. Kila mtu ana mtu wake anayempenda.
Amina.
Amen.
Amen.
Usidhani kwamba sio kwamba ukienda kumwambia Adolf jambo fulani la fulani utadhani kwamba kumbe Adolf nyuma yake na watu watatu wanne wanaomkubali.
Amina.
Amen.
Amen.
Hata hapa tulipo. Haleluya.
Amina.
Kila mtu hapa na mtu wake.
Kweli.
Japokuwa sisi wote ni kitu hiki lakini kuna mmoja ambaye ni zaidi ya mwingine hapa.
Kimoja. Amina.
Si ndio?
Amen.
Kwani ngoja, kwani hata huko barabarani mnasimama na wote? Si mnasimama na mmoja?
Hapana.
Si mnasimama na wawili?
Amina. Amina.
Akitokea mwingine. Kwa nini? Tuambizane kwa nini?
Ujue kuna chachu hapo.
Lazima.
Kwa nini mwingine akitokea?
Nanyamaza. Asisikie.
Amina.
Kwa sababu kila mmoja ana mtu anayedhani anamwamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yule ambaye unayemchukia yamkini labda ana watu watano anayempenda.
Amina.
Si ndio?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati ule mnakumbuka harakati zile zilipotokea kipindi kile. Kulikuwa kuna watu walishirikiana wakashikamana kweli kweli. Lakini kumbe ndani ya kundi lile lile kuna watu wako na mchungaji John pete na kidole. Roho wa Mungu anamwambia hii nenda kamwambie. Hii nenda kamwambie. Yaani hana hapati usingizi, nenda kamwambie.
Amina.
Nenda kamwambie. Wewe unafikiri nani anayesukuma? Ni Roho wa Bwana.
Roho. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu amesema nisimfiche mtumishi wangu jambo.
Amina.
Nitajua tu.
Ndio.
Nitafahamu. Nitajua, nitafahamu.
Amina.
Amen.
Amen.
Na nitawajua na nitawafahamu.
Amina.
Kwa hiyo usifanye kitu siri kwamba itakuwa ni siri, haiwezekani. Sisi wana wa Mungu Bwana. Haleluya.
Amen.
Amina.
Pano kama kuna mtu ana karama ya kuonya, mwache aonye.
Amen.
Aonye kwa ajili ya kukuharibu wewe, anaonya kwa ajili ya kukuponya.
Ndio. Amina.
Na waulizeni swali. Hivi mimi ni mchungaji kwenye kanisa hili.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hivi mke wangu hana nafasi ndani ya kanisa?
Anayo.
Hawezi kuonya?
Anaweza.
Hawezi kukemea?
Anaweza.
Hawezi kukufundisha?
Anaweza.
Hawezi kukutahadharisha?
Anaweza.
Je, akikutahadharisha anafanya vibaya?
Hapana.
Anakuwa adui?
Hapana.
Akikemea makosa anakuwa adui?
Hapana.
Sasa kama ni hivyo, maana yake ni kuwa mke wa mchungaji. Kwani wewe unafikiri Mama Janet Magufuli, mke wa rais wetu, hivyo hamsaidii mume wake?
Anamsaidia.
Hamwambii mambo ya nchi? Haelezi mambo ya watu wengine? Hamwambii? Nini maana ya kuwa first lady? Nini faida yake? Ni kula na kunywa tu? Hapana. Ndio maana yeye yule first lady amepewa maafisa wa usalama. Amen.
Amina.
Wanaomlinda na wanaomletea habari.
Amina.
Haleluya. Na zile anazoletewa si za kwake peke yake tu.
Amen.
Kumbuka yeye ni mke wa rais, lazima atamwambia mume wake
Amina.
wa rais. Sawa? Kuna watu uko nao pale, lakini si wote wazuri. Fulani mwangalie, fulani mwangalie, fulani. Na rais na yeye anaweka wapelelezi wake.
Amina.
Kwa sababu inawezekana hao hao unaowapenda ndio hao hao adui zako.
Amina.
Si ndio?
Amen.
Sawa?
Ndio.
Amina.
Kwani miongoni mwa Yesu alikuwa na mitume wangapi?
12.
12.
Lakini mmoja na hakusema katikati ya watu.
Alimsaliti. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Toa chachu. Na niwaambie ukweli, kanisa palipokuwa na chachu linadumaa.